Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amezungumzia kifungo cha vijana wanne maarufu kama waliotumwa na afande kumbaka na kumlawiti binti wa Yombo Dovya. Hii ni baada ya Waziri Gwajima kuposti katika mtandao wake wa X, zamani Twitter, hukumu ya watu hao wanne ambao jana Septemba 30, 2024 walihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa hilo na baadaye wasomaji kumuuliza maswali. Waliohukumiwa kifungo hicho na Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma ni askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ mwenye namba za kijeshi MT 140105, Clinton Damas maarufu kama Nyundo, Amin Lema, Nixon Jackson na askari magereza mwenye namba C1693 Praygod Mushi. Mmoja wa wasomaji hao waliandika, tunashukuru kwa wote tuliochukizwa na lile tukio, walau mmetufuta machozi. Watanzania, hii ndiyo haki tunayoililia. Sasa swali, vipi kuhusu afande? Aliuliza swali hilo kisha Waziri Gwajima akalazimika kumjibu. Najaribu kuwaza kama wewe kuwa hawa waliosema wametumwa wao si ndio wangethibitisha huko mahakamani ambako mimi na wewe hatukuwepo? Kumbuka mimi na wewe hatuna mamlaka ya kuingilia shauri la mahakamani, ila wao hao wahukumiwa ndio walikuwa na fursa ya kusema tulitumwa na fulani na ushahidi huu hapa, na mahakama iamue. Hivyo naomba niishie hapa kuheshimu maamuzi ya mahakama kama tulivyosikia, na ambaye hajaridhika nadhani huwa kuna fursa ya rufaa. Asante sana, alisema Waziri Gwajima. Baada ya jibu hilo, mchangiaji mwingine akaandika, afande ni muhimu. Na hapo Waziri Gwajima akajibu, hawa wahukumiwa sasa ndio wakati rufaa waihakikishie mahakama kuhusu kutumwa kwao. Mimi na wewe wasikilizaji tunapokea matokeo, maana wakati wakitumwa sisi hatukuwepo.